Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia: je, katika Uislamu kuna upako? Je, katika Uislamu kuna upako? Ikhwata lislami waliman, ahbaba rasulillah, i'lamu ilman yaqinan annana fi intidhari saa. Ndugu zangu Waislamu, nataka mujue tena ilmu ya yaqini kabisa, ujuzi wa yaqini kabisa. Nataka mufahamu ufahamu usiokuwa na mashaka wala utata ya kuwa sisi tayari tumo ndani ya zama za mwisho. Sisi hakuna tunachosubiria ila saa ya Kiyama iweze kupigwa. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 6496, hadithi ya Abu Huraira. Sikiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam namna alivyokuwa ni bingwa wa mabingwa, fundi wa mafundi, mjuzi wa wajuzi, mwalimu wa walimu, profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, kiumbe genius nambari moja ulimwenguni. Hakuna anayemweza na hajapatapo kutokea aliyemweza. Wakati anatupa miongoni mwa picha zilizo sahihi, picha zilizo halisi za alama miongoni mwa alama za Kiyama, wakati anataka kutuambia alama hizi mkishaziona, ongojeni Kiyama tu, subirini Kiyama tu, kaeni mkao wa kula tu. Katika hadithi hii anasema, idha duyiat lamanatu fantadhiri saa, amana itakapopotezwa basi ongojeni Kiyama, basi subirini Kiyama, basi kaeni mkao wa kula, Kiyama tayari kimekwisha wadia. Masahaba wakasema, wa kaifa idaatuha ya Rasul Allah, vipi amana itapotezwa ya Rasul Allah? Kupotea kwa amana kukoje? Kupotezwa kwa amana kukoje, ewe Mtume wa Allah? Hapo ndipo sasa nataka upige mstari mkubwa kabisa, na wala sio kwa kalamu ya kawaida, Tumia makapeni upige mstari kwa wino mwekundu kabisa. Akasema, idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa. Ukiona jambo limeegemezwa kwa watu wasiokuwa watu wake, ukiona jambo limeegemezwa kwa watu wasiokuwa watu wake, ukiona watu wanavalishwa vilemba ili hali sio watu wa kuvalishwa vilemba, watu wanapewa sifa isiyokuwa ya kwao, basi ujue kiyama tayari imekwisha wadia. Hivyo subirini kiyama. Katika zama hizi za mwisho, nchi inayoongoza katika Afrika Mashariki yote kwa alama za kiyama, kwa vituko, kwa vioja, kwa vichekesho na masikitiko, ni nchi ya Tanzania. Narudia kwa msisitizo, katika nchi za Afrika Mashariki, nchi ambayo alama nyingi za kiyama zimetokea, zinaendelea kutokea, nchi inayoongoza kupatikana kwa alama nyingi za kiyama alizozielezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Afrika Mashariki, Tanzania ndio baba lao. Katika nchi yetu hivi sasa ni watu kadhaa wa kadhaa wamejitokeza wakiwa wanapenda ushekhe, wakiwa wanaekti ushekhe, ili hali ushekhe uko mbali nao, umbali wa mashariki na magharibi. Miongoni mwa khutba nilizoweza kutoa katika mimbari hii, niliwahi kuambia ni nani hasa shekhe. Nenda YouTube utaiona hii khutba kwa haraka haraka. Shekhe ni mtu mwenye maarifa ya kutosha katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Miongoni mwa masharti awe anaijua kweli kweli Qur'ani tukufu kwa kuisoma. Popote pale atakapofunguliwa msahafu, shekhe anatakiwa asome bila ya kutatata wala kusitasita wala kuvunja vunja, aisome Qur'ani kama ilivyoteremshwa na Allah juu ya kifua cha Bwana Mtume Muhammad, kwa ahkamu zake, kwa sheria zake, mududi zake, auqafi zake, ibtidai zake na wakfu zake. Ni wangapi leo katika nchi hii wanadai ushekhe ili hali Qur'ani hawaijui kabisa kabisa kabisa? Na ushahidi wa hilo, mtu utamkuta anahubiri miaka 30 40 katika dini hii, hajawahi kusoma aya ya Qur'ani kama unzilat ala alhabibi Muhammad, kama ilivyoteremshwa kwa Bwana Mtume Muhammad kwa lugha halisi na sahihi na fasaha ya Kiarabu. Siku zote ni mzee wa 3:13 Qur'ani, 3:13 nini? Utasikia anakwenda kibibilia Biblia kusoma ile aya haijui, na ikitokea akabahatisha aya, uksimu billah, lazima ikosee na iharibu. Alama ina ishara tosha ya kuwa kwenye Qur'ani ni pangu pakavutia mchuzi. Shekhe miongoni mwa wasifu wake lazima awe amehifadhi Qur'ani walau kadri atakavyojaliwa na Allah. Ni mashekhe wangapi nchi hii juzu amma peke yake haijakaa kichwani, Na ninaapa kwa utukufu wa yule ambaye amemtuma Muhammad kwa haki, wako mashekhe wengi katika nchi hii juzu amma hawajaihifadhi. Akae pale asome amma yatasaaluna mpaka mwisho, akupigia wanaziati gharqa, asome abasa watawalla, asome kwa ufasaha. Shekhe yule yule bingwa wa nahau, na watu wanamwambia jamani, bingwa katika lugha. Mabwana, jueni kuna vitu viwili. Watu wengi katika nchi hii wanajua grama tu, hawajui lugha ya Kiarabu. Watu wengi katika nchi hii wanajua nahau na sarf na balagha, lakini lugha ya Kiarabu hawaijui. Ni vitu viwili hivyo, lugha ni kitu kingine, kawaidi zake ni kitu kingine. Na ndio maana huwezi kuwakuta wakifronti Kiarabu, utasikia yani nyingi mpaka insha Allah, anaweza akasema insha Allah, Allah. Kasomeshwa nahau lakini Kiarabu hakijui. Miongoni mwa wasifu wa mashekhe lazima ajue Kiarabu. Kwa nini lazima ajue Kiarabu? Wanawachuoni ndivyo walivyosema katika vitabu vyao, msomi wa Kiislamu lazima aijue Kiarabu. Kwa nini? Masomo yote ya Kiislamu, vitabu vyote vya Kiislamu vimekuja kwa lugha ya Kiarabu, na wewe wadai umesoma kitabu fulani na fulani kwa lugha gani? Kwa lugha ya Kiarabu. Mbona Kiarabu kinakupiga chenga? Geuza shilingi upande wa pili, mapasta, maaskofu, wachungaji, mapadri, asilimia 99.9 wanajua Kiingereza. Mnajua hilo? Kwa nini wanajua Kiingereza? Dini yao ni dini ya Kiingereza na masomo yao wanafundishwa kwa lugha ya Kiingereza. Kama ambavyo askofu kujua Kiingereza ni kitu cha kawaida, na shekhe hivyo vivyo hivyo Kiarabu kujua lazima iwe kitu cha kawaida. Miongoni mwa wasifu wa mashekhe lazima aijue sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mpaka zile nilizozielezea. Sasa leo inaonyesha ushekhe ni udili katika nchi yetu, na kuna watu wanadai ushekhe ili hali ushekhe uko mbali nao, ili hali ushekhe uko mbali nao, ili hali hawastahiki hata kuitwa maustadh, kwa sababu ustadh naye si mtu wa kawaida. Ustadh ni mwalimu mkubwa sana. Kibongobongo tunawadogesha maustadh, tena tunawaita ustazi, ostazi. O kwenye Kiarabu babu hatuna o ya omo, hujui ustadh ni nani? Mpaka walimu wale wanaotoa lecture katika vyuo vikuu mbalimbali, Waarabu wanawaita maustadh, ustadhun jamiiyun, mwalimu wa chuo kikuu. Ustadh ni mwalimu, ndugu zangu, tena mwalimu aliyebobea. Sasa hawa watu ambao leo tunawaona wanaidanganya jamii yetu na kuilaghai jamii yetu kwa kuvaa kanzu, kwa kuvaa koti, kwa kuvaa majoho, kwa kuvaa viremba, kimoja kichwani kina kilo 2.5 na cha pili begani kina kilo 2.5. Mzee ana tani 5 mwilini, kisa na mkasa, shida yote hiyo anataka ushekhe. Na bahati mbaya zaidi, jamii yetu inasikitisha sana. Jamii yetu ni jamii maskini sana. Jamii yetu haijitambui. Jamii yetu haijui nani ni nani. Jamii yetu haijui shekhe ni nani. Na ndio maana leo kila aliyepotea kimaisha, kila ambaye maisha yamempiga chenga, Na ni Muislamu, anaona dili nzuri ya kupiga pesa, lazima na yeye aekti kuwa ni shekhe. Waislamu, katika nchi yetu hii wamejitokeza watu wa ajabu sana, watu ambao wamejivisha majoho mbalimbali kabla hawajavishwa. Naam, tashayakhu qabla an yushayakhu, wamejipa ushekhe kabla ushekhe hawakupewa. Bahati mbaya zaidi, ili kukuthibitishia ya kuwa Tanzania ni baba lao katika alama za kiyama inaongoza katika nchi hii leo, katika kushangaza leo, katika kuchekesha leo, kuna watu hata cheo cha ushekhe baibai wamekiona ni kidogo, wamejitangazia zuran wa buhtanan wa tadlila ya kuwa ni masharifu. Masharifu, kila anayekuja sasa hivi ni sharifu, sharifu fulani fulani, sharifu fulani fulani. Babu, unajua maana ya sharifu? Usharifu, sharifu ni ukoo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mufrad yake ni sharifun, jamu yake ni ashrafun. Wanaitwa masharifu, wanaitwa ashraf, wanaitwa Bani Hashim, wanaitwa Alul Bait, wanaitwa Alhabaib, wanaitwa Assada. Yote ni majina ya watu ambao ukoo wao umethibiti na kuthibitika ya kuwa ni ukoo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sharifi, usharifu wewe, haya taja jina lako fulani, ehe, bin fulani, ehe, endelea. Jina la tatu anahama kwa Bwana Mtume Muhammad, anakwenda katika ubantu. Jina la nne nani? Wa ukae. Haya, katika ukoo wa masharifu hatuna wa ukae. Automatically jina lake linamuumbua kwamba yeye ni sharifu feki wala sio sharifu original. Kwa taarifa yako, masharifu wapo ulimwenguni, na masharifu ni ukoo mtukufu mtakatifu wa Bwana Mtume Muhammad, ni kizazi cha Bwana Mtume Muhammad. Wapo na wamesambaa katika ulimwengu huu. Kule Yaman ukienda Hadharamut, kuna wazee maalumu wanaitwa Annasabun. Ngoja niwapeleke shule leo masharifu feki. Hebu niambie we sharifu feki, kuna tofauti gani baina ya annasabu kwa sin na annasabu kwa sad? Annasabu kwa sin, annasabu kwa sad, nini tofauti yake? Annasabu kwa sin maana yake watu wenye ujuzi wa kujua koo mbalimbali na nasaba mbalimbali. Ukienda kule Yaman kuna wazee, ukimwambia tu anakwambia min mai, nani wewe? Fulan bin min bin fulan bin min bin fulan bin min. Babu yako wanne watano anakwambia babu yako tunamjua, alikuwa mfupi, alikuwa mrefu, alikuwa kadha. Nyinyi ni wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad. Kwa taarifa yako wewe sharifu feki, masharifu wana njia mbili tu, ama wapitie kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupitia kwa mjukuu wake Al-Hasan ibnu Ali ibnu Abi Talib ibnu Fatima bintu Rasulillah, au apitie kwa Sayyiduna Al-Husain. We unapita wapi? Anakwambia mi napita Mwanambaya. Wewe wakisemvule, hakuna cha bure, sharti ule lazima ung'eng'emule. Sio sharifu. Mtume sio mtu wa kisemvule. Jawabu umekwisha pata sasa, sharifu ni nani?
Annasabun, ulama na wazee maalum wenye kujua nasaba mbalimbali ya watu. Ukimtajia babu yako watatu wanne kwamba stop, mimi najua. Na masharifu wote duniani wana shajara. Shajara yako iko wapi wewe sharifu feki? Wajua maana shajara? Ngoja nikusaidie basi. Shajara ni mti wa ukoo. Lazima unaambia wewe ni al nani, ukoo wa nani wewe? Hebu tiririka majina yako kuanzia jina lako, baba yako, babu yako, mpaka kwa Al-Hussein, mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad. Jina la tatu la nne tu la Kibantu tunakimbiliana. Bwana mabwana, Bwana Mtume hakuwa Mbantu. Sasa nini tatizo? Tatizo vijana hawa wanadhani usharifu ni dili ya kupigia pesa. Huko ni kumtukana Bwana Mtume Muhammad, huko ni kumkashifu Bwana Mtume Muhammad, huko ni kunajis ukoo mtukufu wa Bwana Mtume Muhammad, Alu Baiti Sayyidina Muhammad ridwanullahi ta'ala alayhim wa alayhim wa ala sayyidina Muhammadin afdalu salati wassalam. Ngoja niwapeleke tena chuo kikuu cha Bwana Mtume Muhammad, katika maimamu wale maarufu kabisa, imamu ambaye sisi tunamfuata Tanzania, watu wengi ni wafuasi wake, ni Sharifu Mababu, ni ukoo Bwana Mtume Muhammad Mababu, Muhammad ibnu Idris Ash-Shafi'i rahimahullah. Unalijua hilo? Masharifu wana shajara. Tuletee shajara yako tuione, tukaribishe nyumbani kwako tuje tuione ulivyoning'iniza. Majina yanakuja kwa Kiarabu. Kwa taarifa yako, shajara lazima iwe kwa Kiarabu. Nini tatizo? Tatizo wanachanganya mambo makuu mawili. Wanachanganya baina ya karama, ukarama, kuwa na karama na usharifu. Usharifu siyo dili, usharifu siyo cheo, usharifu siyo kitu fulani cha kupatia pesa. Usharifu ni ukoo babu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unataka kusema nini? Labda unataka kusema wewe una karama. Karama zipo, karama zipo, na ndio maana ulamau tauhid wanasema lilanbiyai mu'jizat wa lilauliyai karamat. Ukisikia muujiza, miujiza ni kwa ajili ya manabii na mitume tu. Mwanadamu wa kawaida hawezi kuwa na miujiza. Na ukisikia karama, karama maana yake ni tunu fulani ambayo Allah amemkirimu nayo mtu fulani, ambaye Allah amempa kitu fulani cha ziada. Na ili uwe na karama lazima uwe na wasifu wa aina mbili. Ili uwe na karama lazima uwe na wasifu wa aina mbili. Ukitoka hapa ukienda kujitangazia wewe ni aka makarama, tutakuuliza karama ni nini kilugha na kisheria. Tutakuuliza nini wasifu wa watu wenye karama. Ili uwe na karama lazima uwe nani? Na zipi alama za mtu ambaye anapaswa awe na karama? Zipi, yapi na ni kipi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nini maana ya karama?
Waliopewa karama ni kina nani? Na ni zipi sifa za waliopewa karama? Suratu Yunus, Qurani tukufu imethibitisha ya kuwa mawalii wa Allah wamepewa karama, na ili uwe walii wa Allah lazima uwe una wasifu wa aina mbili. Alafu angalieni hawa fake, wasifu hizi za aina mbili wanazo au hawana? Msikilize Allah anasemaje: ala inna awliya Allah, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim, la khawfun alayhim wala hum yahzanun, alladhina amanu, alladhina amanu wa kanu yattaqun. Hakika si vinginevyo mawali wa Allah hakuna hofu juu yao wala huzuni. Kina nani hao? Alladhina amanu, ambao wamemwamini Allah ukweli wa kumwamini. Utasema na mimi nimeamini ukweli wa kuamini. Na kuuliza kitauhid, imani ni nini? Ma huwa al-imanu? Imani ni nini? Tasdiqun biljinan wa nutqun billisan wa amalun biljawarihi wal arkan yazidu bitaa wa yanqusu bilma'siyah. Hayo huyajui, unadai imani unayo. Wasifu wa pili, wakanu yattaquna, ni wacha Mungu kweli kweli. We ni mcha Mungu? Madhambi makubwa huyapasui? We si wembe kwenye mambo yako fulani, huchanji watu wewe? Una ucha Mungu gani? Ili uwe wali wa Allah lazima uwe na wasifu mbili, imani ya juu na takwa ya juu, ndipo Allah atakupa karama. Na mwenye karama hasemi, mwenye karama hasemi. Jamani, leo imekuwa ni biashara, leo imekuwa ni biashara bismi din, kwa jina la dini yetu tukufu ya Uislamu. Leo kuna watu wanadanganya Waislamu, leo kuna watu wanachezea akili ya jamii yetu, kwa kuwa jamii asilimia zaidi ya 90 maskini wa Mungu hawajasoma dini, hawajui chochote, chochote watakachoambiwa wao ni hewallah. Na jamii kubwa ambayo inaingia katika mkumbo kama huu ni jamii ya kike, akina mama. Leo kina mama wanadanganywa kweli kweli, leo akina mama wanalaghiwa kweli kweli. Kina mama shida zao haziishi. Akiambiwa leo kuna mtu ni sharifu kutoka sehemu fulani, ana kitu fulani, anakwenda maskini, hawajui. Lazima tuyakemee hayo. Najua itauma, tumegusa biashara za watu, na tayari kuna nyuso nimeshaziona zina chuki kabisa, zimetumwa. Hamnifanyi chochote hapa, ni dalili tu, sijakutaja jina. Kwa nini ujishuku? Naam, tuko katika zama Bwana Mtume anaita miaka ya udanganyifu, miaka inayodanganya watu na kuhadai. Katika sahihu ya Ibni Majah hadithi nambari 3277, Sikiliza Bwana Mtume Muhammad alivyotusaidia, na sisi ni wajibu wetu tufikishe maneno ya Mtume Muhammad kwenu. Anasema sayati ala nnasi sanawatun khaddaatun, watu zitawafikia zitawajia miaka ya khadaa. Yani kuna miaka itafika watakhadaika, watakhadaiwa, ndio miaka yenyewe hiyo. Kisha akataja wasifu kama wa aina nne katika miaka ya khadaa, akasema yusaddaqu fiha alkadhib, kuna miaka ya khadaa yanakuja kwa watu, kuna miaka ya uongo yanakuja kwa watu, kuna miaka ya utapeli yanakuja kwa watu. Kisha akatuambia miaka hiyo ina mambo yafuatayo: yusaddaqu fiha alkadhib, atasadikiwa ndani yake muongo. Muongo atasadikiwa, atachukuliwa kuwa ni mkweli. Wayukadhabu fiha sadiq, na mkweli atakadhibishwa. Yani wale waongo wote watahisabiwa ni watu wazuri, wa kweli, watapewa nyadhifa, watapewa nafasi, watapewa sifa, ili hali ni wazee wa kamba fiksi, uongo, waongo. Lakini wale wa kweli, wa kweli wa Allah wataonekanika kuwa ni waongo. Wayutamanu fiha alkhain, makhain, wasiokuwa waaminifu, makhain, wazee wa khiana, wazee wa khadaa, wazee wa uongo, wazee wa utapeli, eti ndio wataaminiwa. Bwana Mtume Muhammad kasema hivyo, wayutamanu fiha alkhain, wayutamanu fiha alkhain, khain, muongo, tapeli ataaminiwa. Lakini tazama sasa aksi yake, vice versa yake, wayukhawanu fiha alamin, na mwaminifu ataambiwa huyu ndo khain, si mwaminifu, ni mwongo na ni tapeli. Mwisho akasema wayantiqu fiha ruwaibida, kila atakayejisikia kusema atasema zama hizo, na watasema sana maruwaibida. Akaulizwa, maruwaibidatu ya Rasulallah, ruwaibida ni kina nani ewe mtume wa Allah? Akasema arrajulu tafi, mtu wa hovyo kabisa. Katika riwaya nyingine arrajulu safihu, mtu mpuuzi mpumbavu. Yatakallamu fi amri al-amma, ndiye atakayekuwa anazungumza na jamii na anazungumza mambo ya kijamii. Msiniambie nimetukana, nimewasomea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika nchi yetu sasa hivi kuna janga, janga ambalo limejitokeza. Kuna watu wanatumia jina la dini kujipatia pesa, wanatumia jina la Uislamu, appearance za Kiislamu, shakhsia za Kiislamu, mwonekano wa Kiislamu, ili kuidanganya jamii na kuifanyia khiana.
Mwisho atakuja mtu atasema yeye Mtume Muhammad. Si tumeelewana?
Na dawa za kienyeji na kuzinasibisha na Uislamu. Walislamu bari'un kulla albaraati min hadhihi alaf'al, ili hali Uislamu Uko mbali kabisa na haya matendo tunayoyaona katika social media, umbali wa mashariki na magharibi. Shekhe, tatizo lako ni dawa. Sina tatizo na dawa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema Allah hajaleta ugonjwa ila ameuletea dawa yake, tiba yake. Lakini ugomvi wangu ni kama ufuatavyo: dawa mnazozinadi, elimu hiyo ya nyinyi kufanya research ya kuwa hii dawa ni kiboko, kiboko ya wachawi, kiboko sijui ya nini, inatibia magonjwa 222. Wapi umepata? Wewe ni mtafiti? Tuonyeshe chuo ulichokisoma cha utafiti. Je, dawa zako tukizikusanya tukaiomba TBS, shirika la viwango la taifa, ituambie dawa hizi vipi? Je, dawa zako tukizichukua tukazipeleka maabara kuu ya taifa zikapimwa, kweli ni dawa kweli au sumu? Mosi, ni dawa kweli au sumu? Kwa sababu si kila miti shamba ni dawa. Porini kuna miti mengine ni sumu, ukitia kinywani unafariki. Ugomvi mwingine, kwa nini dawa zako unazinadi msikitini, ili hali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nenda katazame katika Bulughul Maram, anatuambia ya kuwa mkimwona mtu ananadi kitu kilichopotea msikitini, tangazo tangazo, kuna mtoto kapotea, kavaa kaptura ya kijani, tisheti nyeupe. Bwana Mtume anasema hiyo sio kazi ya msikiti, mwombeni Allah kile kilichopotea kipotee zaidi kisirudi. Hadithi hizi unazijua babu? Akasema mkimwona mtu anatangaza biashara yake msikitini, mwombeni Allah asiibariki biashara ile. Lianna almasajida lam tubna lihadha ya hadha, misikiti haikujengwa kwa kazi hiyo babu. Tatizo halipo katika dawa. Hapa kwetu Temeke miaka 20-30 nyuma, mtaa wa Yombo tulikuwa tuna wazee wawili wa Kiarabu, mabingwa wa dawa pale mtaa wa Yombo. Kwa Jumamosi watoto wa Temeke wanajua, kwa Jumamosi na kwa mali ya mjomba, unaenda miti shamba imefungwa, hii ni ya changu, hii ni ya malaria, hii ni ya kuzuia kutapika, hii ya kufanya nini, ni halali, ni miti ya Allah. Lakini Waswahili wanasema kizuri kinajiuza na kibaya kinajitembeza. Kwa nini watembeza dawa zako? Kweli ni dawa. Waislamu, nini maana ya upako? Nini maana ya upako? Na ndipo nitakapoishia biidhni rrahmani alladhi allama alquran. Nini maana ya upako? Leo nimewaletea kamusi kuu ya Kiswahili ya Baraza la Kiswahili Taifa, BAKITA kama sikosei. Leo nimewaletea kamusi kuu ya Kiswahili ya Baraza Kuu la Kiswahili, kamusi kuu ya Kiswahili ya Baraza la Taifa Tanzania. Ukurasa wa 100, ukurasa wa 1140. Sikilizeni enyi Waswahili wenzangu, sikilizeni.
Watanzania wenzangu, sikilizeni, Waislamu wenzangu, mupate kusikia Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA namna wanavyotuelezea maana ya upako katika Kiswahili. Ukurasa 1140. Neno la upako wameigawa katika mafungu makuu mawili, fungu la A na fungu la B. Upako maana yake A, hali ya kupaka mafuta au marashi. Upako ni hali ya kupaka mafuta au marashi mwilini mwa mtu, hasa miguu na kichwa, ili kumtawaza au kumpatia jukumu fulani la kufanya kama sehemu ya taratibu za dini ya Kikristo. Narudia, kwa mujibu wa kamusi kuu ya Kiswahili, Baraza la Kiswahili la Taifa, toleo la pili, toleo la pili. Pokea material, chukua vitu sasa. Kwa nini tuna complain haya yanayoendelea sasa hivi? Narudia kwa msisitizo wa hali ya juu. Upako A, sehemu A ni hali ya kupaka mafuta au marashi mwilini mwa mtu, hasa miguu au kichwa, ili kumtawaza au kumpatia jukumu fulani la kufanya kama sehemu ya taratibu za dini ya Kikristo. Wewe tunayekuona misikitini unagawa mafuta ya upako na maji ya upako, unataka kuwatawaza Waislamu wawe nani? Wakristo? Utaratibu huo ni wa Kiislamu? Waswahili wenye lugha yao wanasema kama sehemu ya taratibu za dini ya Kikristo. Utaratibu huu si wa Kiislamu. Tafuta biashara nyingine. Tuko tayari kukusaidia kukutafutia msingi ili usiendelee kukufuru. Sehemu B, BAKITA hiyo, na wananisikia na watakanusha kama nimenukuu vibaya kitabu chao. Sehemu B ya upako hapa sasa, BAKITA ndo wameua, wamegaragaza. B, upako maana yake uwezo anaokuwa nao mtu. Upako maana yake ni uwezo anaokuwa nao mtu kama matokeo ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Huu si Ukristo, huu si Ukristo, si ugala huu. Unatuletea msikitini ugala sisi, unapotosha umma wa Kiislamu. Haya ni masala ya kiimani, lazima tuyaingilie. Hii ni aqida, tunaokoa itikadi ya Waislamu. Na wala usije kusema hasad, hujanizidi kitu babu, kwa sababu anayehusudiwa ni yule aliyekuzidi. Jitokeze hadharani uniambie mimi Nuruddin ibnu Muhammad ibnu Ahmad al-Ahdali, yapi ulionizidi ili nikakuhusudu? Pakipigwa Pentagon nasema wivu, wivu wa nini? Narudia, B, upako maana yake uwezo anaokuwa Uwezo anaokuwa nao mtu kama matokeo ya kujazwa na Roho Mtakatifu ili aweze kutenda kazi ya Mwenyezi Mungu, ili aweze kutenda kazi ya Mwenyezi Mungu kwa nguvu na uwezo. Huyu mtu wa Mungu. Hii ndio upako. Kamusi ya Kiswahili, Kamusi Kuu ya Kiswahili, toleo la pili, kurasa 1140, sehemu B, wanatuambia upako ni uwezo anaokuwa nao mtu kama matokeo ya kujazwa na Roho Mtakatifu ili aweze kutenda kazi ya Mwenyezi Mungu kwa nguvu na uwezo. Huyo mtu wa Mungu. Mambo ya kanisani hayo. Waislamu hatuna haya mambo sisi. Hii ndio maana ya upako. Je, katika Uislamu kuna upako? Jawabu, hakuna. Hakuna aya wala hadithi katika Uislamu iliyotwambia katika Uislamu kuna upako. Kwa nini, Sheikh? Kwa sababu Waswahili wenyewe BAKITA wamekwisha tutosheleza ya kuwa upako maana yake nini. Yaani ingelikuwa katika Uislamu kuna upako, maji ya Zamzam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam angeyanadi kuwa ni maji ya upako. Nenda katika Sahihu ya Ibni Majah hadithi nambari 3062 na katika Musnad ya Imamu Ahmad hadithi nambari 14849, Bwana Mtume anasema mau Zamzam lima shuriba lahu, maji ya Zamzam Allah atakupatia kwa nia ambayo utakunywa, utanywea. Ya Rabbi, nakunywa mwilini mwangu na maradhi niondolee. Maji ya Zamzam ni maji ya baraka, na hilo limethibitishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maji yako unayogawa kwa Waislamu yana baraka. Kama kuna upako katika Uislamu, Bwana Mtume angesema mau Zamzam ni mau dahni waduhuni watadhihini, ni maji ya upako. Bwana Mtume angetuambia. Hakusema neno hilo. Maji haya nayasomea Suratu Yasin. Usituchokoze watu wa Qur'ani, tupo. Isome Yasin tukusikie. Unaweza kujikuta mtu anatukana Qur'ani, haijui, maskini haijui Qur'ani. Maji yakisomewa Qur'an yakapulizwa, Qur'an ni baraka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Katazame katika Suratu Sad, kitabu kilichobarikiwa hicho, maneno yake yamebarikiwa kwa sababu ni maneno ya Allah. Ukachukua maji ukayasomea, kwa sababu yule unayempa yale maji hajui Qur'ani, alif b, anaangamia. Ogopeni ile siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah. Acheni kudanganya watu. Nyinyi si masharifu. Masharifu ni watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad, wanaitwa sharif, jamu yake ashraf, assada, alhabaib, Bani Hashim, Alul Bait, ndio majina yao. Unajua jina moja tu. Na masharifu njia zao kuu mbili, sio Kipalang'anda wala Mkuranga wala Kisemvule. Njia yao kuu ni mbili ya kukutana na Bwana Mtume Muhammad, ama wawe ni kizazi cha Al-Hasan au wawe kizazi cha Al-Husain. Na masharifu wote wana shajara.
Leta shajara yako tuione kama wewe ni sharifu, na kama utasema una karama, tutakuuliza karama kilugha na kisheria manake nini? Nani kathibitisha wewe una karama? Wewe ni walii wa Mungu, tueleze sifa za walii wa Mungu, tusomee aya iliyoeleza mawalii wana sifa kuu mbili ili tukupitishe. Acheni kudanganya umma, acheni kutapeli Waislamu. Katika mitandao ya kijamii leo tunatukanwa Waislamu katika komenti, Waislamu tunabezwa na wasiokuwa Waislamu, wanatuambia haya sasa, karibuni katika ulimwengu wa upako. Kidogo kidogo mnakuja kumkubali Bwana Yesu kwa sababu ya watu wasiokuwa na chochote katika dini hii. Na hapa kwa yule aliyemtuma Muhammad kwa haki, si mashekhe, hawana hadhi ya kuwa hata walimu wa Qur'an, hawana hadhi ya kuwa hata maustadh. Qur'ani hawaijui. Wajitokeze wasome Suratul Fatiha peke yake kama ilivyoshushwa kwa Mtume, ili tuangalie Suratul Fatiha peke yake, na hakika hawawezi wakaisoma vizuri kama inavyotakikana, watachapia vibaya mno. Maana yake nini? Maana yake acheni kudanganya Waislamu. Mkiendelea tutaendelea, na wala msije mkasema tunatafuta kiki. Niliwahi kusema, naendelea kusema, nimeanza da'wa nikiwa darasa la 4. Huu ni mwaka wangu wa 29 katika da'wa. Sikutegemea kama nitakuwa maarufu. Waislamu wamekuja kunijua baada ya miaka 12, na leo unajulikana ulimwengu mzima wa Kiislamu. Kila anayejua Kiswahili hata awe Washington DC anajua kuna dai anaitwa Nuruddin Kishki. Yatosha mimi umaarufu huo, hujanizidi umaarufu wewe mpaka nitafute kiki kupitia wewe na kukemea. Na si mmoja hao, wako wengi. Huko nyuma walitokea wazee wa pete na majini, matapeli, wahuni, waongo, makhain. Sijamtaja mtu jina. Faman tajashuku fahuwa, yeye anayejishuku ndo huyo huyo. Kama pete ziko za majini na majini wanaweza kukuletea pesa, kwa nini ufungue kilinge? Kwa nini ulipe kodi ya nyumba? Kwa nini ungie gharama kubwa? Jifungie chumbani kwako makata mkatani, leo unataka milioni 10, maisha yako supa. Kwa nini unajinadi, unawaita watu binadamu wakuletee hela, wachukue dawa zako? Unatibia watu, una karama, una visomo vya saa 9 usiku. Tusomee hata kisomo kimoja tukusikie, watu wa Qur'ani tupo. Kwa nini yote haya wakati majini wapo na wanakuletea pesa? Wameondoka wazee wa pete, wazee wa majini, wanakuja sasa wazee wa kupangusa, wazee wa upako. Wanataka kutuambia kule kuna mzee wa upako na kuna mzee wa mamposa, na huku kuna wazee wa kuposa na wazee wa kupaka na kupangusa na wa upako. Mcheni Allah jalla fi ula. Sitoacha kusema, sitoacha kukemea, na hii ni part 1. Nitaendelea mpaka pale Allah atakaponiwafikisha. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa aqimis salah.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.